Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako na kushukuru na kuinua Jehova. Baba, tazama nimeyashika maji haya ambapo Baba wa mbinguni hii ni maji ya kawaida tu. Nimeweka chumvi, chumvi ambaye tunayenunua kwa maduka na tunaweka kwa chakula, tunasikia ikiwa tamu, tunakula tunashiba. Hiyo chumvi ndiyo nimeiweka ndani ya haya maji. Baba, ninapandilisha haya maji sasa yawe kama damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, damu iliyotubebea vyote, Baba wa mbinguni, mauchungu ya mwili, Baba wa mbinguni, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, maji haya si maji ya kawaida, nimeyainua mbele zako Mungu wa mbinguni. Baba, wachilia nguvu zako ndani ya maji. Nimeitisha malaika wa uponyaji Baba, ninataka huyu dada apone kwa jina la Yesu. Nataka huyu dada apone, nataka huyu dada apone. Baba, shusha malaika wako wa uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, wachilia malaika wako anapoenda kunywa maji haya, inapoenda kuingia ndani ya tumbo, inapoenda kuingia ndani ya kinywa chake, Baba, kila kitu yote imwachilie. Uchungu anasikia, tumbo inauma, mauchungu anasikia ndani ya mwili wake, ajielewi. Natangaza magonjwa yote yaondoke, magonjwa yote yaondoke katika jina la Yesu. Baba, ninaamuru magonjwa yaliyo ndani ya mwili wake Bwana yatii maombi haya na yaamuru yatii Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninampa na anapoenda kunywa, na achilia nguvu zako zikamtangulie kwa Roho Mtakatifu. Ninakushukuru Bwana, amen. Kunywa sasa. Damu ya Yesu Kristo iingie ndani ya mwili wako. Damu ya Yesu Kristo ikuoshe. Damu ya Yesu Kristo ikutakase. Damu ya Yesu Kristo ikufungue. Damu ya Yesu Kristo ikutakase kwa jina la Yesu Kristo. Tuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Bwana. Amekunywa haya maji Jehova. Ninakuamini mfalme wa falme, maana unatuambia Yesu Kristo, tunapofuata amri zako au sheria zako Baba, tutafanya ishara kubwa hata zaidi ya zile ambazo ulikuwa unazifanya wakati ulikuwa na mitume, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wetu uishiaye milele Jehova, nimesimama mbele yako mfalme. Baba, ninakushukuru kwa malaika umemshusha mahalini hapa, ambaye ni malaika wa uponyaji, ambaye ni malaika wa kuleta uzima, ambaye ni malaika wa baraka, kwa jina la Yesu. Na kushukuru kwa uponyaji wako, na kushukuru kwa neema yako. Ninasema ni asante mfalme wa falme, maana wewe ndiwe Mungu, hakuna mwingine Jehova. Baba, ninakushukuru. Pokea sifa Yesu Kristo, uketie kwenye kiti chako cha enzi. Jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa, jina lako lipokee sifa Jehova, maana wewe ndiwe Mungu na utabaki kuitwa Mungu mfalme. Kwa jina la Yesu Kristo nasema wewe Bwana unastahili. Amen. Ninaomba tuweze kwenda mbele za Bwana na kushukuru kwa worship, na ninajua Mungu atatenda. Tuimbe ile wimbo inaimbwa ni wewe. Endelea, endelea Naja.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wajua shida zangu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unaponya, ni wewe, Ni wewe Bwana, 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 ni wewe unanilinda, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unaniponya, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe msaidizi wangu, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, shuka sasa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, unaweza, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, unaponya, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, zungumza na sisi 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 Bwana, nena nasi Baba yetu, nena nasi Baba yetu, nena nasi Baba yetu, nena nasi Baba yetu, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaponya, unaponya Bwana, unaponya, unaponya Bwana, unaponya, unaponya Bwana, unaponya, unaponya Bwana, wambariki, wambariki Bwana, wambariki, wambariki Bwana, wambariki, wambariki Bwana, wambariki, wambariki Bwana, unajaza, unajaza Bwana, unajaza, unajaza Bwana, unajaza, unajaza Bwana, unajaza, unajaza Bwana, Wasikia, wasikia Bwana, wasikia, wasikia Bwana, wasikia, wasikia Bwana, wasikia, wasikia Bwana. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite. Yesu, Yesu, naomba Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite. Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite. Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite. Naomba tuamini Bwana, nenda mbele za Bwana. Nitakupea tu dakika kidogo ujinenee mbele za Mungu na umwambie shida ya moyo wako. Enda tu mbele za Bwana. Nataka kukupea dakika, nena na Mungu, maana roho wake wa maombi umeshuka. Roho ambaye umekuwa kama mic ama umekuwa kama simu, ambaye ni simu yetu ya kuongea na Bwana. Nenda mbele za Bwana, nena na Mungu, amini Mungu, mwambie Mungu mahitaji ya moyo wako, mwambie Mungu unataka nini, mwambie Mungu jinsi unafili ndani ya mwili wako, na saa hii na dakika hii ninataka Mungu nifanyie hivi. Enda mbele za Mungu, mwambie kile ambacho unataka. Ongea na Jehova, ana masikio. Maandiko inasema sikio lake si nzito ati hawezi akatusikia sisi. Anasema mkono wake sio mfupi kana kwamba hawezi akatusikia. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, usiogope kunena neno mbele za Mungu.
Jehova.
Mimi nakuconnect na simu ya kuongea na Baba, mimi nakuconnect na simu ya kuongea na Jehova.
Asante kwa upendo wako Jehova. Asante kwa baraka, Mungu aishie milele. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Mungu.
Bwana ashushe roho wake mahalini hapa.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova.
Sungumusa, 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 sungumusa.
Unastahili kwa kila jambo Jehova. Mungu aishie milele, nimekuja mbele zako nikitubu kila aina dhambi zote zangu aishie milele.
Umekuja hapa kwa mpango upi? Na umekuja hapa unataka nini? Mwambie Mungu, mwambie Mungu, maana mimi ni mtu tu, mimi ni mtu, mimi ni mwanadamu kama wewe.
Ninakuomba Baba ukanisamehe dhambi zangu. Najua wewe Mungu unaweza, Mungu aishie milele.
Ni neema tu imenijalia, ni upendo tu, ni damu ya Yesu imenimwagikia mimi.
Najua safari mbele za macho yako Jehova. Ninaomba msamaha utokao kwako Jehova, Mungu aishie milele.
Mwambie Mungu kile kitu ambacho unataka, na umekuja hapa kwangu unataka nini?
Ninasema ni asante kwa kunilinda na kuniongoza siku ya leo. Ninasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu unaweza, Mungu, katika maisha yetu, Mungu aishie milele.
Mwambie Mungu, nimekuja hapa kwa mtumishi wako, ninataka hivi, ninataka hivi.
Ninabondeka chini ya miguu yako Jehova, nikiomba uponyaji utokao kwako Mungu aishie milele, nikiwa wagonjwa Mungu aishie milele, maadui zote Mungu aishie milele, naomba ukaondoe.
Sungumusa na Baba, sungumusa na Baba. Ana masikio, anatusikiliza, ameshusha roho wake mahalini hapa, asemesane nasi, aongee nasi.
Mungu aishie milele, nguvu za giza, nguvu za Iluminati, Mungu aishie milele, ninaziondoa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Usiongope, usiongope, usiongope. Zungumza naye, zungumza naye. Hata wewe ambapo unanitazama, uko hapo kwa nyumba, uko hapo kwa kazi, uko hapo kwa gari, uko hapo kwa ofisi, zungumza na Baba.
Madhabahu yote ya giza, Mungu aishie milele, ninaitoa kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema wewe ni Mungu aishie milele, nitakase na nipiganie Jehova kila pande yote ya maumivu, Mungu aishie milele, ninaomba ukaniondolee, Mungu aishie milele, ninaomba unitakase, Mungu aishie milele, ninaomba usimame na mimi, Mungu aishie milele, nionekanie Jehova na niongoze kwa kila jambo Jehova, tukuka naonekana Jehova.
Mwambie unataka nini. Mwambie daddy, nimekuja. Mwambie daddy, nimekuja, ninataka hivi daddy. Baba hana masikio, Baba anasikia. Ni yeye alimwambia Musa katika mlima, akamwambia Musa, nenda uwaambie wana wa Israeli, nimesikia kilio chao, nimesikia malalamishi yao.
Asante Yesu, Mungu aishie milele. Asante Yesu kwa sababu wewe ni muweza yote.
Roho wa Bwana uko hapa, unatuconnect tuongee na Baba.
Asante Yesu kwa sababu ya kuniponya.
Roho wa Mungu umeshuka mahalini hapa.
Asante Yesu kwa kuonekana. Yehova, wewe ni Mungu na unastahili.
Mwambie Mungu, mwambie Mungu kile kitu ambacho unataka.
Asante Yesu kwa wema wako. Asante Yesu kwa nguvu zako.
Mangumu imekusonga wewe.
Wewe ni Mungu aishie milele, unastahili Jehova.
Mwambie Mungu shida gani hii. Mwambie kama vile unaweza kwenda ukamwambia baba yako, baba, mimi nahitaji school fees nilipie watoto.
Tukuka Bwana naonekana. Hakika wewe ni Mungu na najua umeniponya na utaniponya kwa jina la Yesu Kristo.
Ama vile unaweza kwenda kumwambia daktari, mimi ni mgonjwa hivi, ninataka uniponye. Hivyo ndivyo ninataka uende kwa Mungu direct, umwambie kile kitu ambacho unataka. Endelea kuongea na Mungu, wacha kunyamaza, wacha kunyamaza. Mwambie Mungu kile kitu ambacho unataka. Mwambie Mungu kama ni uponyaji, mimi nataka uponyaji. Mwambie Mungu nimekuwa nikiumwa na hapa. Kama ni tumbo, shika tumbo yako. Kama ni kichwa, shika kichwa yako. Kama ni mgongo, shika mgongo yako. Mwambie Mungu mimi ninataka kupona. Nimekuwa nikiumwa na tumbo na nimekuwa silali. Mungu mimi nataka kupona. Mimi Mungu ninataka kupona. Mimi Mungu nataka kupona. Nataka dawa ya uponyaji, na ni wewe ulio nayo Yesu. Yesu nipe dawa mimi nipone mgongo. Yesu mimi nipe dawa nipone kichwa. Mwambie Mungu kile kitu ambacho unachotaka, na ninajua Mungu anakusikiliza. Ninajua Mungu atawaamrisha malaika wake mahalini hapa, watatusikiliza. Ninajua Mungu atakawia mbali, ataenda kulijibu kwa haraka. Sisi ni watoto wake, naye ni baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, tuamini pamoja, tuombe. Leta mikono. Ninaamini Mungu umeomba na Baba ametenda. Ninaamini Mungu umeomba na umesema kutoka kwa moyo wako. Umemwambia Baba kile ambacho unataka kwa jina la Yesu. Amini Baba. Sasa twende tuombe. Shuka hapa Bwana, shuka utende mema. Shuka, shuka Baba, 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 shuka utende mema. Shuka Ebeneza, shuka utende mema. Shuka hapa Bwana, shuka utende mema. Shuka hapa Yesu, shuka utende mema. Shuka hapa Bwana, shuka utende mema. Shuka, shuka Baba, shuka utende mema. Shuka Ebeneza, shuka utende mema. Shuka, shuka Baba, shuka utende mema. Shuka unaweza, shuka utende mema. Shuka, shuka Baba, shuka utende mema. Amini Mungu, tuweze kuomba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele, Baba wa mbinguni, namkabidhi huyu dada mikononi mwako e Bwana. Baba, namfunika kwa damu ya Yesu Kristo, namuosha kutoka miguuni mwake Baba, mwili wake wote kwa damu ya Yesu. Baba wa mbinguni uishiaye milele Jehova, namuosha kwa damu ya Yesu Kristo kutoka tumbo yake kwa mgongo, kwa kichwa chake Baba, namuosha kwa damu ya Yesu, mwili wake wote Baba namtumbukiza ndani ya damu ya Yesu iliyomwangika msalabani, iliyombebea mauchungu yote anasikia ndani ya mwili wake, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uishiaye milele, mfalme wa falme, Mungu wetu uishiaye milele Jehova. Nikumbushe jina Jennifer Mwende. Baba, namkabidhi Jennifer Mwende mikononi mwako. Jennifer, Mungu namfuta majina yake kule yaliandikwa kwa kitabu na shetani, kule aliandikiwa katika dunia hii, ataishi katika mateso, ataishi katika kilio. Baba wa mbinguni, nafuta majina yake pale, na shiko hiyo kitabu aliyomwandikia na kuirarua rarua kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wetu ishiaye milele, mfalme wa falme, mshindi wa washindi, Jehova Baba, nimemleta mikononi mwako huyu dada. Baba, ninatubu kwa sababu yake. Jennifer Mwende Baba, ninatubu kwa sababu yake. Ninatubu kwa sababu ya tumbo iliyomzaa. Ninatubu kwa sababu ya wazazi wake Masia. Baba wa mbinguni, uishiaye milele Jehova, huyu dada ako katika mikononi mwako saa hii Jehova. Baba, nimemtoa ndani ya mikononi ya wanadamu waovu Masia, nimemuondoa kwa mikono ya wabaya Masia, nimemuondoa mikononi ya waovu Mungu wa mbinguni, nimemleta katika mikononi mwako, mahali ambapo kumejawa na amani, mahali ambapo kumejawa na ushindi, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wetu uishiaye milele Jehova, hii ni siku ya pili nikiwa naomba na huyu dada Masia. Baba wa mbinguni ninakuita, Baba wa mbinguni ninakutukuza, Baba wa mbinguni ninakuhimidi. Ikiwa ni wewe Baba yangu uliyeniita mfalme Dadi, Baba, naomba kazi yako njema Mungu ikatendeke mfalme. Hakuna yeyote ule Baba aliyekuita ukakosa kumuitika Baba. Unatuambia sikio lako sio nzito, unatusikiliza sisi ye Bwana, unatutazama sisi ye Bwana. Baba wa mbinguni, huyu Faith Mwende Baba, Jennifer Mwende, Mungu ako katika mikononi mwako. Namtoa mikono ya mama yake, namweka katika mikononi mwako. Namtoa mikononi ya bwana yake, namweka ndani ya mikono yako. Namtoa ndani ya mikono ya ndugu zake, namuleta mikononi mwako Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninamshika Jennifer Mwende Baba, ninamtoa ndani ya midomo michafu, midomo ya kumfunga, midomo ya kumdhuru, midomo ya wachawi, midomo ya waganga, midomo ya ushetaniki.
Maki nimechoka uishi.
Baba, ninamtoa pale Baba na kumleta katika mikononi mwako e Bwana, maana ninajua una mpango mwema na yeye. Haya yote anapitia Mungu sio wewe, mbali hii Mungu, ili ni jambo Jehova ya kumfanya Baba akujue zaidi ya vile anavyokujua mfalme.
Mom, kumaliza.
Wakati yule mtoto Baba Yesu Kristo, wakati ulipokuwa katika mkutano wako Baba, ukiwa unatembea na wafalme, ukiwa unatembea na mitume 12 Baba, ukiponya watu, hata sasa tembea mahali hapa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Nimechoka. No. Oh.
Ee Mungu wetu uishiaye milele, wale wazazi waliokuletea yule mtoto aliyokuwa na kipapa, ukasema awekwe chini na ukamwekelea mkono na akapona Baba.
Ah. Ah.
Wazazi walikuuliza, Ama mitume walikuuliza Yesu, ni kwa nini huyu mtoto amengonjeka? Ni wazazi wake wamefanya dhambi au ni yeye? Uliwaambia wanafunzi wake, si wazazi wake wamefanya dhambi wala mtoto, bali haya yalikuja ili Mungu ajulikane. Baba, na mimi ninatangaza haya yote yamekuja kwa huyu dada ili Mungu yakajulikane. Ni wewe Mungu usiyeshindwa, Mungu wa haki, Mungu wa kutenda. Nimeinama miguuni mwako Jehova. Baba, ninakusihi Mungu wa Nazareti, Mungu wa Ibrahimu, Baba ninakuita ndani ya Jennifer Mwende Baba, mchukue ukamfanye operation Baba, mfanye operation Baba, mweke katika ulimwengu wa kiroho Baba, mulaze katika ulimwengu wa kiroho Baba, mfanyie operation Mungu, mfanyie operation ya tumbo, mfanyie operation ya mgongo, mfanyie operation ndani ya mwili wake Baba, mtoe chochote kile ambacho kinachomsumbua Masia, kwa jina la Yesu Kristo. He Mungu wetu uishiaye milele, tunajua Bwana una nguvu, tunajua wewe una mamlaka, tunajua wewe una nguvu zaidi.
Nimechoka kusikiliza.
Baba, tuma malaika wako mahali hapa, huyu dada apone na apone kabisa. Uchungu anasikia Baba uishe, maumivu, kuchoka ndani ya mwili, kuhangaika amehangaika, yafike mwisho, yafike mwisho. Natangaza, natabiri Baba, I prophesy, I prophesy, I prophesy. Baba wa mbinguni, yafike mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu uishiaye milele Bwana, natangaza amepona, natangaza amepona. Baba, ninamjaza na nguvu zako. Tawala mawazo yake, tawala kichwa chake. Wewe unaijua hesabu ya nywele zake Baba, sisi hatujui, hata yeye hajui. Baba, wachilia nguvu zako Baba, wachilia roho wako Baba, wachilia nguvu zako Baba, wachilia neema ya uponyaji. Malaika wa uponyaji washuke, na waamuru malaika washuke, na waamuru malaika washuke. Oh Jehova, nakusihi huyu dada apone, apone saa hii na dakika hii, apone, sio kesho wala sio masaa iliyo mbele yangu. Natangaza saa hii na dakika hii, apone kwa jina la Yesu, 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 apone kupitia mijeredi Yesu uliopigwa hapo msalabani, maji iliyotoka ndani ya mbavu zako Baba, kupitia ndani ya hiyo maji, huo uchungu ulisikia, ulimbebea yote Baba. Ninatabiri apone, ninatabiri apone, ninatabiri apone kwa jina la Yesu, apone in the name of the Jesus. Katika nguvu za msalaba, damu hiyo ilimwangika msalabani. Uchungu huo Yesu ulisikia, uchungu huo mwana wa Mungu alisikia pale Kalvari, pale Kalvari, ukasema yote yamekwisha. Nami natabiri yamekwisha, nami ninatangaza yamekwisha, yamekwisha kwa jina la Yesu. Baba, asante Mungu, asante umetenda na kushukuru Jehova. Asante, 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 asante. Siku ya kesho hata anapoenda kukuja tena Baba, nitakuamini na nitakushukuru. Yameisha, hayapo tena kwa jina la Yesu. Sisi wote tuseme amen.
Amen.
Mungu akubariki sana, mtu wa Mungu ambaye unaonitazama mahalini hapo. Mungu akubariki sana. Na wewe kama ulikuwa mahali kuna uma Amini pamoja na huyu dada. Huyu dada akienda kupona, akienda kukombolewa, hata wewe utaenda kupona kwa jina la Yesu. Haya sio mzaa, mbali ni kuamini, na inaamini Baba aliyoniita, na Baba mwenyewe ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka. Ninajua Mungu lazima atawale maneno ya kinywa changu. Wana, kama uko hapo unasema huyu dada apone, subscribe na ushare, na Mungu akubariki. Mubarikiwe sana.